Leo mzigo wetu hauna mbwembwe pa kuanzia, ila tu kuna mama mmoja mimi namwimbia umwimbo. Ameatimba. Sasa ameatimbaje bi mkubwa? Bi mkubwa alitoka sokoni kununua bidhaa, akapitia kijiweni sehemu ambapo anakodisha magari, akamwita mdada ambaye yeye anamjua na kaa naye mtaa mmoja, akamkodisha, akaenda naye nyumbani kwake. Lakini baada ya kufika nyumbani kwake akamletea story dada, akawa anamwambia kuwa ela sina, pitia baadaye mwanangu atakaporudi. Ndio dada akawa na koroma, unanambiaje utanilipa baadaye wakati hatukuongea tangu tunatoka kijiweni? Mimi sipendi matatizo, sipendi shida. Bi mkubwa akawa anamwambia, mimi nimekuchukua kwa sababu unanifahamu hadi ninapoishi, kwa hiyo nilijua baadaye tu utakuja kufuata pesa yako. Mdada kutaka kuuliza, akawa amemkwida bi mkubwa, anataka kumuonesha adabu pale. Bi mkubwa kuona jambo limeshakuwa kubwa, ikabidi sasa apige kelele ya kuomba msaada, nisaidieni. Mara akatokea mchizi mmoja, ni nini hapa kinaendelea? Mdada akasema muulize bi mkubwa. Bi mkubwa akaanza kuelezea, nimepoteza pochi yangu sokoni, nimemwambia huyu afate lake baadaye, ndo ananikwida. Dada ambaye ni mtata akadakia, akasema jamani, mnanitafutia shida mimi, mnataka mnipeleke jela mimi, nikipiga mtu mnaenda kunipeleka polisi mie, mtaa wote mnaniita mimi mtata. Huku anaongea kwa hasira mpaka anapandisha moli hivi kwa hasira, akamwambia usiponipa hela yangu mimi unanipeleka polisi, natoa meno yote ya mbele. Mshikaji kabidi aseme basi nakulipa hiyo pesa ili umwachie bi mkubwa. Mshikaji akamlipia pesa. Baada ya kumlipia pesa na bado akawa anaongea maneno kibao, anambia bi mkubwa, licha umenilipa hii pesa, kipopote utakaponiona usinisalimie. Akawa anaondoka. Bi mkubwa akawa analalamika tu pale, anamtupia tu lana, utakomeshwa siku moja, utakutana tu na mjanja wako. Sasa huyu dada ni nani? Huyu dada bwana ni jike dume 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 jike, yani haeleweki. Ni dada mmoja ambaye mtaa mzima wanamuogopa, ni mtata sana, ukimzingua kidogo ni ngumi. Ye huwaga hana maelezo. Kifupi ni mtu ambaye anapandisha hasira kwa haraka na ana kesi nyingi sana hapo mtaani. Kifupi watu wamemchoka na hawampendi. Jina lake anaitwa Peace. Sasa bi mkubwa mpaka jioni bado anawaza kile ambacho kimetokea. Mara mwanae huyo anarudi, ambia bi mkubwa, vipi, mbona unaongea mwenyewe? Akamsimulia, bwana Peace alichonifanya leo Mungu ndo anajua, kakugusa mamangu, naenda kumuonesha adabu. Akatoka kwa spidi kwenda kumtafuta Peace, lakini anafika njiani tu anakutana na ule mshikaji ambaye alimlipia mama yake pesa. Akamwambia, ni wewe Peace anampiga mamangu, wewe upo? Mshikaji akawa anasema, sasa mimi nitamfanya nini yule, namuweza kweli? Ha, unamuogopa mtoto wa kike? Sasa subiri mimi uone ninachoenda kumfanya, utakuja kusikia kwake ambacho nitamfanya. Mshikaji akamzuia, akamwambia, si unajua mtaa mzima wanamshindwa, achana naye. Lakini mtoto wa kike akaondoka kwa hasira kumfuata Peace. Sasa mtoto wa kike baada ya kufika kwa Peace, bahati nzuri akamkuta. Kumfika tu akamtwisha na maneno, yani wewe wa kumpiga mama yangu? Peace akamwambia, mimi sijampiga mama yako, nikimpiga mama yako anakufa hapo hapo. Akasema, yani unanidanganya mimi hujampiga wakati mamangu anasema umenipiga. Akasema mimi sina muda wa kuongea naye mpumbavu huyu. Akawa anaondoka ndani, ili anataka kuondoka, si ndo msichana akamshika. Kana alivyogeuka aliuliza, msichana chali kilanga chote komo. Sasa baada ya msichana kudondoka chini pale, akawa anasema sijakugusa mimi. Mara hao watu wanakuja wakauliza kuna nini hapa? Akasema haka, mimi sijamgusa mimi. Mshikaji akawa anasema kama hujamgusa angeumia jicho huku anashika jicho. Anasema hapana, mimi sijamgusa, kama ningemgusa huyo angekufa hapo hapo. Sasa kifupi, huyu msichana ana mkono mzito sana, yani akikupiga wewe usipopata tatizo basi umevimba. Kwa hiyo mtaani watu wanamuogopa sana. Mwisho wa siku washikaji wakamchukua yule mdada, naye msichana akaingia zake ndani. Huyu ndio mtata wa mtaa. Sasa kisichana baada ya kutembezewa kichapo akawa anarudishwa nyumbani. Njiani wakakutana na mchizi Joseph, akawa anasema nini ambacho kimetokea wewe ambaye umesema unaenda kumtwanga mtu? Msichana hata la kujibu akawa hana, lakini mchizi aliumia kwa sababu anamkubali mtoto wa kike. Kwa akatoka pale moja kwa moja akaenda nyumbani kwa Peace. Ile kufika nyumbani kwa Peace akawa anapiga piga kelele. Peace akatoka akasema unasemaje wewe? Akasema kwa nini umempiga Ivon? Akasema sikiliza, mimi yule sijampiga, ila nimemgusa tu kidogo pa hapo hapo kawa kipofu. Yaani nimemgusa tu, ningempiga angepasuka yule. Mshikaji akanasema sikiliza, wewe unapenda sana kupiga watoto wa kike, hayo mambo gani? Kwa nini unapenda kupigana na kila mtu unaonekana mtata? Akapiga piga maneno yake pale. Mimi hayo makelele yako sipendi. Siku zote mimi sipendagi amani, mimi napenda vita. Wewe unasemaje? Mshikaji kabidi apoe.
Mtoto wa kike akaingia zake ndani. Alipofika kwa ndani akamwambia, ukigusa huu mstari na wewe jicho lako nalitoa sasa hivi. Mshikaji huyo ikabidi aondoke zake, aepushe shari. Sasa Pisi, mtaa mzima mtu ambaye ana uwezo kumkolomea ni mzee mmoja hivi ambaye ni bosi wake, yani gari anaendesha huyu mzee ndo bosi wake. Mzee hesabu Ijumaa, lakini anakuja Jumatatu anakuambia langu wewe nipe Jumatatu, usinipangie siku ya kuja. Kwa hiyo akaja kumdai pesa. Msichana akawa anasema siku bado, lakini baada ya mzee kupiga sana kelele ikabidi ampatie hela, lakini ile hela ikawa nusu, mzee kairejesha, akamwambia sitaki, kavipi nipe funguo yangu ya gari. Ikabidi Pisi atoe hela yake ya akiba japo hajapenda, akampatia mzee, mzee akaondoka zake. Sasa usiku kukawa na kikao, akaitwa kwa mjumbe na mwenyekiti, wakawa wanamsomea kesi pale, akawa anaelezea, mimi hujue sijamgusa wala nini, amekuja nyumbani kwangu kanipigia pigia kelele pale, nikamgusa kidogo pap, mara ghafla namuona mtu kawa hapo hapo kipofu eti. Nikashangaa, lakini mimi sijamgusa. Msichana akawa anawalalamikia wakubwa pale, angalia alivyoniharibia jicho langu, mimi jicho langu linatumia gharama nyingi sana, anilipe. Akasema mimi nikulipe? Mimi najua sheria yangu, mimi najua sheria, wewe umenifuata kwangu, kwa kama vipi twenzetu mahakamani na natoboa vile vile. Alafu mimi sijampiga, nimemgusa tu. Akawa anaongea kama kidharau hivi. Wakubwa wakamwambia pale, ambaye ni mwenyekiti na mjumbe, wakamwambia hii ni mara ya mwisho, tukipokea kesi nyingine tutakuja kukufanya kitu kibaya sana, alafu utatulaumu. Kwa hiyo iwe mwanzo na mwisho. Msichana akapoa pale, kesi ikaisha, huku akawa anaendelea kumsema sema. Yaani kesi za Pisi viongozi wameshazichoka, kila siku wanapokea kesi mpya. Sasa kesho yake Pisi alianza kuamka na maombi, akamwomba Mungu, naomba leo siku yangu iwe nzuri, unipe wateja ambao siwezi kuwapiga, nisije nikaingia jela, maana jana nimetoka kwa mwenyekiti nishapokea malalamiko mengine. Sasa naomba leo unisimamie kabisa. Mwisho wa siku akatoka nje akawa anasafisha gari yake huku anasema leo inaonekana kabisa ni siku nzuri. Baadaye huyu akaelekea zake kijiweni. Ile kufika tu kijiweni kweli akapata bahati bwana ya mteja ambaye ana haraka kweli kweli. Kufika pale akamtajia bei, mteja hata hajachomoa hiyo bei, kaikubali. Hao wakaanza zao safari. Mshikaji baada ya kumuuliza anapoelekea, wala hajataka hata kuongea naye tena, akawa yuko busy na makaratasi yake tu. Msichana akawa anamchungulia, mshikaji yuko busy. Basi wakafika mpaka sehemu ambapo walikuwa wanaelekea. Baada ya kufika eneo husika, wakashuka kwenye gari. Mshikaji anatazama pesa mfukoni, hajaona pochi wala simu yake. Akamwambia nimepoteza pochi na simu siioni. Dada akaanza kukoroma pale kama kawaida yake. Jina lake ni Peace, lakini yeye hana peace kabisa. Akawa anamwambia wewe jamani, Mungu we, nimekuomba niwe na amani lakini naona napata shida. Mbona wanifahamu kama mimi mtata jamani? Mbona ananitafutia shida? Mshikaji akawa anamwambia usijali, kulipa hela yako. Akaenda kuitazama kwenye gari lakini wapi hajaipata. Peace akawa anamuita, sikiliza wewe, hebu nipe pesa yangu, mimi sitaki shida, usinitafutie shida. Mshikaji akawa anamwambia nitakupatia, nitakutumia. Unitumie? Mara akaanza kumsukuma sukuma. Mshikaji anamwambia calm down, calm down, mimi nitakulipa usijali. Mwisho wa siku akamtia ngumi kama kwa kumsukuma hivi. Mshikaji akadondoka chini pale pale, akawa amejigonga kwenye kichwa kwa nyuma, kwa akawa kama vile amezimia. Akamwambia mimi sijamgusa huyu jamani, sijamgusa. Huku anarudi nyuma, anasema jamani, wewe hata kama utalala hapo utazimia mara 800, lakini mimi utanilipa. Mara watu hao akaanza kuja yule mtu ambaye ampendi kabisa, yule msichana Yvonne, akamwambia he, kampiga mtu kaua. Mara wakatokea watu wengine pale wakawa wamejazana, wakawa wanamwangalia mshikaji apumui, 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 jamani kaua, kaua. Sasa kumbuka watu hawampendi mtaa mzima. Wengine wakaenda kuchukua magongo, wengine wakawa wanatafuta vijiwe waje kumpiga kama vile anapiga mwizi. Jamani kaua, kaua. Wakamvisha na mipira pale, wanataka kumchoma moto. Yaani wana hasira naye, wamemtafutia sababu hapo hapo pa kurudisha hasira zao. Mara mshikaji mmoja akasema, ambaye ni Joseph, jamani huyu bado anapumua. Ndio ikabidi wamchukue ule mgonjwa, wampandishe kwenye gari, wakampeleka zao hospitali. Baada ya kufika hospitali, haelewi kabisa Pisi. Ivone anamkata jicho, unajua mbaya wake ampendi. Mara Pisi akataka kama vile kuondoka, Ivone akamshika, unaenda wapi? Unataka kukimbia? Washikaji nao wakawa wanamwambia, wewe ukitaka kutoa ngondi zako kuondoka hapa tutakufuata, tutakugonga. Mara nesi akatoka kwenye chumba cha matibabu, wakawa wanamuuliza vipi? Akasema nendeni mkamwangalia mgonjwa wenu ndani. Nesi yenyewe hata ampendi vile vile. Hao wote wakakimbilia ndani kujua hali ya mgonjwa anaendeleaje. Sasa baada ya kuingia kwa daktari, daktari akawaambia huyu amepata jeraha kwenye kichwa, kwa hiyo bado hayupo sawa. Pisi hajaamini, jeraha kwenye kichwa. Daktari akasema we ni mume wake? Pisi akajibu hapana, ni mteja wangu tu nilimbeba.
Akadakia Ivon ambaye hampendi kabisa Pisi. Huyu unamwona anaweza akawa na mume? Huyu hana mume, huyu anapiga wateja zake anaowapakia kwenye gari yake. Huyu ni mtata. Pisi akamuuliza daktari, je, atakuwa sawa? Daktari akasema yeye atakuwa sawa, lakini anahitaji muda kidogo. Lakini pia hapa kuna deni la kulipia. Lakini pia kuna mtu inabidi akakae naye mpaka atakapokuwa sawa. Msichana akadakia Ivon, hilo daktari hamna shida. Huyu aliyempiga na kusababisha matatizo atakaa naye na atalipa iko kiasi cha pesa. Akashangaa Pisi, mimi ndo nitalipa? Ivon akamwambia ni wewe. Na mshikaji wa pembeni ambaye naye hampendi akamwambia wewe Pisi utalipa. Pisi akawa anataka kutoka hospitali, Ivon akaenda akamzuia. Ivon akawa anasema unaenda wapi? Pisi akasema naenda kuchukua pesa. Mshikaji mwenye mkofia ambaye ana hasira kweli kweli akamwambia mwache aende, mimi najua anapokaa na wote tunajua. Akiondoka tunajua namna gani ya kumpata, mwache akachukue pesa. Ikabidi atoke pale Pisi aende nyumbani kwake kuchukua pesa kuja kulipa matibabu ya mchizi. Sasa Pisi baada ya kufika nyumbani kwake alilia sana. Huyu ni msichana mtata kweli kweli, lakini kwenye matatizo yalimvana akawa anajisikia vibaya sana. Akawa anamlalamikia Mungu pale. Anamwambia nimekuomba asubuhi siku yangu iwe nzuri kweli kweli, lakini umenipa na tofauti na nilichokiomba, umenipa matatizo ambayo sijayatarajia kabisa. Akawa amechukua kadi yake ya benki, anaangalia huku analia. Akiba yake ni kidogo sana, ni mtu ambaye anaungaunga maisha, kwa hiyo akawa anapitia wakati mgumu kweli kweli. Akarudi hospitali, akawa anamsubiria mgonjwa wake apate nafuu. Akawa amekaa pembeni pale, mara mshikaji akapata huyo fahamu. Hii kuamka, hii kapata fahamu, akakimbia haraka haraka kwenda kumwita daktari. Sasa daktari baada ya kufika akagundua kuwa mgonjwa wake hakumbuki chochote. Demu akawa anamuuliza, wewe hujui hata jina lako ni nani? Mshikaji anasema mimi sikumbuki chochote. Mwenyekiti naye alikuwepo pale, akawa anasema wewe hukumbuki chochote kijana? Hakumbuki. Ikabidi daktari awaelezee, huyu bwana amepata ugonjwa mmoja unaitwa amnesia, ni ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu baada ya kutikisa ubongo. Kwa huyu ili akae sawa, inabidi apate vitu vyake vya zamani, kwa mfano simu, aangalie messages, baadhi ya picha, huyu atakumbuka yeye ni nani. Sasa kumbuka mshikaji amepoteza simu na hawa hawamjui kabisa alikuwa anatoka wapi wala kwenda wapi. Ikabidi msichana alazimishe, wewe huwezi kukumbuka hata jina lako, akawa anamlazimisha. Mwenyekiti ikabidi amwambie, we Pisi, mtu bado ana matatizo na wewe unamlazimisha akumbuke, unataka kumuua. Mshikaji naye akashuka, kuniua, anataka kuniua. Ikabidi pale daktari amwambie bwana, inabidi kuna mtu akakae naye mpaka pale atakapokumbuka kumbukumbu. Kwa hiyo sasa Pisi akarudi naye nyumbani kwake, yeye ndo mwenye jukumu la kukaa naye kwa sababu ndo amemsababishia matatizo. Walipofika nyumbani, ikabidi sasa Pisi amtolee makaratasi yake ampatie. Akampatia mshikaji akauliza, haya makaratasi ya nini sasa? Pisi akawa analalamika, yaani hujikumbuki hata ukumbuki kama ni makaratasi yako. Mshikaji akawa anasema mimi sikumbuki chochote, labda uniambie wewe dada, ulivyonibeba ulikuwa unanipeleka wapi? Pisi akawa anaongea kwa hasira, kipindi nimekupakia wewe ulikuwa unaongea chochote, ulikuwa unachezea makaratasi yako tu, unachezea makaratasi yako tu, uongee chochote. Pisi akawa anamwambia, wewe si unajifanya ukumbuki, wewe utakumbuka tu, wewe nitakuonyesha jambo. Yaani kama vile hamtaki mchizi maisha yake ya kuungaunga na jukumu jipya kwake ni matatizo. Akaingia zake ndani kwa hasira. Walipofika ndani bado kabisa Pisi akawa na hasira. Alipofika akamwambia, nyumba yangu hiki kitanda changu. Alafu akachukua shuka akamtupia kwenye uso. Alafu akamwambia, wewe utalala hapo chini. Mshikaji akauliza, kwa hiyo unataka mimi nilale kwenye floor? Pisi akamwambia, wewe njoo lale kwenye kichwa changu. Alafu akawa anaendelea kufanya mishe zake. Mshikaji ikabidi amwambie, kitanda kikubwa lakini tunaweza tukalala wote. Akamwambia, yani wewe unataka kushia kitanda na mimi pamoja? Wewe ni mpumbavu kweli kweli. Haya njoo ulale. Anaongea lakini kwa hasira, yani unajua kabisa huyu hataki mimi nilale kitandani. Alafu akawa anamwambia, ukilala hapa kwenye kitanda ndo nakutoa nje ukahangaike kwenye mitaa huko. Pumbavu wewe. Mshikaji akamwambia, haya basi sawa, yameisha. Akamwambia, hata kama ungekuwa hujataka, ungetaka tu. Ushanimalizia hela yangu kibao kukuhudumia. Alafu unataka kunitia tena hasara hapa? Unataka ulale kwenye kitanda changu? Mimi tangu nazaliwa mpaka leo na miaka 35, sijawahi kutumia hela nyingi kwenye matibabu kama hiyo. Pumbavu wewe. Mshikaji akamuuliza, choo kiko wapi? Nataka nikaoge. Akamuonesha kwenye pua, yani choo kiko kwenye pua. Alafu akaendelea zake kulala. Sasa mshikaji akamwambia, lakini umelala eneo dogo tu, na mimi naweza nikalala tukalala pamoja. Ikabidi aseme wewe, wewe. Akalala vizuri, afu akakaa kama vile ndo mwanaume, ambia haya mchumba njoo, akawa anamuita kama vile anambusu, njoo mchumba, njoo lale hapa. Hapa njoo. Mshikaji akawa anamkodolea macho, akamwambia njoo, njoo lale hapa. Mshikaji akaona huyu kitasa, asije akanifanya vibaya. Huyu akaenda zake kulala chini. Kesho ikafika bwana, muda msosi pia nao ukafika, akaja na pleti yake pale na maji ya kandoro, akamtia maji moja mshikaji na mengine akabaki naye yeye, afu akawa anapima kile chakula, yaani anapima kwa vijiko kadhaa, Alafu mwisho wa siku akampa mchizi. Sasa mshikaji alikuwa anakiona chakula ni kidogo sana, akanambia hiki, anambia chukua ukitaki. Chukua chakula kula. Sasa hiki ndio chakula hiki kwa hili jamani. Baada ya kumpa akawa anamwambia kula, kama hutaki kula niambie mimi. Mshikaji si ndo akajichanganya, akasema hiki kidogo siwezi kula, sitaki. Akakiwai haraka haraka pisi, akakichukua katia kwenye chakula chake, akawa anaendelea kula. Sasa mshikaji baada ya kumuona dada yuko serious anaendelea kula, akamwambia nina njaa, nipe chakula changu nile. Akakasirika pisi, akamwambia sikiliza, usinitie stress, nitakutia ngumi ukiongea neno lingine lolote, na kutia ngumi, na nikikutia ngumi unazimia, na ukizimia unaniletea shida. Mshikaji akasema bora kuzimia kuliko kuendelea kunifanyia hivi. Sasa mshikaji naye akajizima data, akachukua kijiko akawa anakula pale pale, akawa anamkata jicho pisi, anatamani kumpiga ngumi, asema nitamzimisha tena huyu, lakini akawa anamwangalia kwa hasira. Mshikaji akawa anaendelea kula. Baadaye akawa kama vile kazuia kile chakula, mshikaji anamwambia wewe hauna akili wewe. Sasa baadaye mchizi akawa amelala chini, demo akawa anapiga zake mahesabu pale, lakini mahesabu yakawa hayaendi, akawa na hasira anawaza hasira zake, akachukua mto wake ambao mshikaji alikuwa ameulalia akauweka kwenye kitanda, afu akawa anaendelea kumwangalia, yani ana hasira. Akachukua mto akaulalia yeye mwenyewe, akaona mguu wa mshikaji naye akaung'ata. Mshikaji akaamka akamwangalia, akaona udemu chizi asije kanifanya vibaya. Huu mzigo bwana haujafika mwisho, huu mzigo bado unaendelea, na very soon tunauposti huu mzigo hapa hapa kwenye channel yetu ya Chapa Media. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoposti movie.